Ni lero. ODM. Najua kwamba mmechoka. Poleni mambo ya baba, siku moja tu, si ndio? Hebu nisikie sauti yenu. ODM. Mko tayari? Nitakuwa mfupi sana. Kwanza, kinara wetu ambaye yuko pamoja na sisi Profesa Nyong'o, nataka nilete pole ama apologies za ndugu yangu Abdulswamad wa Mombasa. Alikuwa kuwe na sisi lakini haikuwezekana. Tulikuwa tunarajia kwamba leo tungemaliza mkutano huu saa 7 ndiposa tuende kusalimia wananchi, lakini imewezekana kwamba ni saa 11 na kuna watu wanakwenda Bungoma, kuna Trans Nzoia, Busia, Vihiga na Kakamega mko nyumbani. Lazima nifanye hili la kusema. Kwanza, ndugu zangu, ndugu Hamisi na ndugu Cindy, I'll call you to order, the two of you. Now know that I'm the deputy party leader. Sasa nyinyi mnapigania mambo ya park, na jana tumeambiwa Azimio we are the majority. Sasa anza kupigania mambo ya park, ya budget, hizi kamiti zingine, kwa sababu sisi ndio wengi kule bungeni. Kwa hivyo my brothers, relax, biashara. Unajua tumekuwa kwa hiyo bunge, nimekuwa miaka 10, profesa amekuwa huko miaka nyingi. Kwa hivyo hii isiwe ni shida ya kuletea hapa kwa wananchi. Na ile ile mambo hiyo mnashughulisha kule mbele, tukija hapa tunashughulika mambo ya hawa. Kitu ya pili nataka niseme, mimi kama deputy party leader wa ODM, kwanza nataka nishukuru ndugu yangu Osotsi. Naona umeshika moto vizuri sana. Juzi tulikuwa kwako, umezunguka, congratulations. Unafanya kazi nzuri. Mama Wanga ambaye ni our chairperson, kazi nzuri. Professor, we can assure you, sisi kama chama tuko imara. Savula, wewe unajua kwamba tumefanya maandamano hii nchi na hakuna mtu ambaye ataweza shinda sisi. Wewe, we want to recruit you ukue one of our soldiers ndio tuweke mbele. Si mmeona nini imefanyika kule Burkina Faso? Kuna daktari alikuwa anaambia rais, wewe umeacha terrorist nini nini, akaambiwa kuja toa hiyo dust coat, shika bunduki, ingia namba 1 pale mbele. Yule jamaa amejimwagilia maji, amejiaria. Sisi kama chama, nataka niseme na mnielewe vizuri, kama ODM, ndugu zetu ambao walikuwa ni viongozi wetu wako katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto, wamekwenda kule, wamepewa kazi na tunaheshimu kwamba wamepewa kazi, lakini kama chama hakuna mapatano tuko nayo na serikali ya Kenya Kwanza. Lazima ieleweke vizuri, ni sawa sawa. Na amapi Osotsi amesema hapa kuna watu wengine tulifukuza chama kitambo. Unajua hao ni wale wanatembea wanadhania kwamba ni mkono inaanguka kama fisi. They want to use ODM to benefit their own stomachs. Chama imesimama imara. Tulipigana na serikali ya Uhuru Kenyatta mpaka handshake ikakuja mwisho, tukasimama na yeye. Tumepigana na serikali ya William Ruto ikakuja mapema kidogo. Na tunasema hivi, Mheshimiwa William Ruto, sisi kama chama Hatuweziingia katika UDA. UDA imekufa. Imekufa ama haijakufa? Kama imekufa, yeye akuje. Tuongee na yeye kwa faragha hivi, tumwambie toa hizo nguo za yellow, ingia chungwa, tuone kama tutaosha wewe, watu wakikubali tupee wewe uende mbele. Lakini kama watu watakataa, tutatafuta mtu ambaye atasimama na chama cha ODM. Sisi kama chama kubwa hatuwezi ingia katika chama ndogo. Mshaiona hii River Yala ikigeuka ikiingia kwa river nyingine hapa? Ama bahari Hindi itoke ikuje ingie Lake Victoria? Hakuna. Kwa hivyo sisi kama ODM kuheshimika na tuwe na heshima na mtu yoyote, ndiposa atuongeleshe kwa heshima. Tuko na nyumba yetu ambayo ni ODM. Ndugu zangu na dada zangu, nataka niwaombe mtu yoyote, mmeongea juu ya Sifuna hapa, wacha niwaambie, Sifuna is our secretary general na lazima aheshimiwe kivyovyote vile. Ukiona tumenyamaza, Sifuna anaongea sauti ya chama. Tunaelewana? Sifuna anaongea ile nafikiria, ile Osotsi anafikiria, ile Wanga anafikiria, ile Profesa anafikiria, na ile baba inadunda ndani ya roho yake na nyinyi nyote. Kwa hivyo biashara, mnaona wale ambao wanapiga kelele ni wale wanaona kwamba ho, kuna tende itatokea kwa hii serikali. Oh, nitaitwa, wacha niongee hivi kama nitaitwa. Hapana, RUTO pia sio mjinga. RUTO amekuwa kwa hii siasa, anajua sisi ni kina nani kama chama. Kwa hivyo ile mikora ingine, wacha tuwaambie sisi kama chama tuko imara na tutahakikisha kwamba ODM imesimama. Mimi nataka nikubaliane na wenzangu hapa. Kabla tujaingia Busia, tutaingia Bungoma. Kabla tujaingia Busia, tutaingia Trans Nzoia. Na kama kuna watu wa fujo, wengine sisi ni fujo. Na hatutaki fujo ya kumwaga damu. Fujo tunakubaliana, tunakosana, tunapendana, tunatembea pamoja. Sijui kama mnajua vile mmeketi. Unajua ukichuna tako lako moja, ile ingine inashtuka. Ama ni uongo? Bishop, ni ukweli? Hata wewe ukichuna hiyo moja, ile ingine inashtuka. Sisi lazima tupendane namna hiyo. Mnanielewa kweli? Kabisa. Nimalize kwa kusema hivi. Kama chama chetu, baba atashinda kiti cha AU. Na vile nani amesema, Osotsi amesema hapa, amesema ashinde, azishinde, sisi tuko nyuma yake. Lakini mambo ya kutoshindwa sisi hatuna kwa habari. Atashinda, tumuombee, tuhakikishe kwamba baba ameshinda. Kuna watu hapa, hata wengine mmekaa hapa mnasema tu tafadhali baba angeshindwa. Anatuacha wapi? Wengine si mnafikiria namna hiyo? Msijali, baba yuko hata akiwa hapa Addis Ababa, yuko nyumbani. Tutaongoza chama chetu kiende mbele. Kwa hivyo nataka niachie hapo, niwashukuru. Najua nakumbuka wakati tulifanya uchaguzi hapa na ndugu yangu hapa Baraza. Kulikuwa na mchezo hapa. Tukakuja tukahakikisha kwamba Baraza amekuwa gavana. Tafadhali Mama Elsie na Baraza, kwa sasa tufanyie wananchi kazi. Tunakubaliana? Tutakaa kama chama. Kama you have an interest, tutakaa chini. Tuweke mizani. Hata wakati tunaona kwamba nyote mtashinda, Tuulize mmoja akubali kwenda huku na mwingine, tuendelee, tuhakikishe tumedeliver hii Western. Nyinyi Waluhya lazima tukae pamoja. Western, Nyanza mzima, mtu yeyote akitoka kule kuja kutuongoza sisi anapata tuko pamoja. Ama ni namna gani? Nikirudi Kisii mtanikubalia, kwa sababu Waluhya ni wengi kule Kisii, especially Maragori. Unajua Maragori ni wa Kisii. Mtakubali nipeleke salamu kule? I want to promise, kwa sababu nimeona Busia ikijipiga kifua hapa, nimeamua nitatoa mali yangu nihakikishe Kisii imekuwa namba moja katika kurejesha mambo ya ODM. Kwa hivyo watu wa Busia mko wapi? Tukutane na nyinyi kwa ground bwana. Tutahakikisha, na tumesema hivi, ikiwe kwamba ni mtu yoyote ambaye atataka uongozi nchi hii ataongea na sisi kama ODM, lakini lazima tuchukue uongozi wa nchi kama presidents yetu. Mnajua koti imekubali kwamba sisi tulishinda kule, lakini wacha tukubalie, imefika katikati, ile iliyobaki mbele lazima tushinde. Asanteni na Mungu awabariki. Mnikubalie nichukue nafasi hii nimlete our party leader who stands in for Baba Raila Amolo Odinga. Professor Nyong'o, karibu.
Haya.
Simba.
Asanteni sana ndugu zanguni. ODM. Sema kwa nguvu bwana. ODM. ODM. Asante sana. Before I